Cha kweli na mwili wake ni chakula cha kweli. Haleluya! Ninasoma neno la Bwana kutoka katika kitabu cha Wafalme, Wafalme wa Pili sura ile ya 4 mstari wa 36. Watu wa Dodoma leo wana njaa, wana njaa ya nyama, wana njaa ya chakula, wamekusanyika nyama choma. Biblia inasema Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 38. Elisha akafika Gilgali tena, na kulikuwa na njaa katika nchi. Wapo wenye njaa ya nyama, wengine wana njaa ya uzinzi, wengine wana njaa ya wizi, lakini hii ilikuwa ni njaa ya chakula cha tumbo. Na hao wana wa manabii walikuwa wakikaa mbele yake. Akamwambia mtumishi wake, teleka sufuria kubwa uwapikie wana wa manabii. Na mmoja wao akaenda nje kondeni ili achume mboga, akaona mtango mwitu, akayachuma matango mwitu, hata nguo yake ikawa imejaa. Akaja akayapasua pasua sufuriani, kwa maana hawakuyajua. Mstari wa 40. Basi wakawapakulia hao watu ili wale. Ikawa walipokuwa katika kula chakula, wakapiga kelele, mawe! Wakasema, mauti imo sufuriani. Wakamwambia Elisha, mauti imo sufuriani. Mtu wa Mungu, wala hawakuweza kula. Lakini yeye akasema, leteni unga, naye akautupa ndani ya sufuria, akasema, wapakulie watu ili wale, wala hakikuwamo kitu kibaya sufuriani. Yehova, jina lako ni kuu, jina linalopita majina yote. Wewe ni baba yangu, nami kwa damu ya mwana-kondoo ninaomba nisimame patakatifu pa mbinguni. Yesu, ni siku nyingine ya miujiza, tenda miujiza, wewe uliye muujiza, nami ninasimama kwa unyenyekevu mbele zako, ili sauti yangu iwe sauti yako, ili utumie kinywa changu kwa ajili ya watu wa nyama choma, watu wa Mnadani, watu wa Msalato, watu wa Dodoma. Wapo wanaohitaji kukutana na wewe Yehova. Wamelia miaka mingi, wameteseka miaka mingi, hawana amani, magonjwa yamewatesa, hawana tumaini. Yehova, nitumie kama chombo, nami ninawaalika majeshi ya mbinguni, wale malaika, wale makerubi wanaogusa, wenye nguzo ya moto, watakaomimina damu, wenye upanga wa Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu ninasema na ardhi ya Mnadani, anga ninalikamata, yule mkuu wa anga anaachilia sasa. Ninanyesha mvua ya moto popote ambapo sauti hii inasikika, kwa jina la Yesu Kristo. Wewe uliye chakula cha uzima, sema na watu wako ya kwamba ipo mauti na wewe unarudi upesi, kwa jina la Yesu Kristo. Okoa mtu mmoja, komboa mtu mmoja, mwinue mama yule, ponya waliofungwa na nguvu za giza na magonjwa ya kipepo. Tenda miujiza kwa jina la Yesu Kristo. Utukufu ni wako na heshima na uweza milele iliyopita na milele ijayo. Amina, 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 amina. Biblia inasema ya kwamba mauti inaweza ikawa katika kila kitu. Watu waligargaa wakati wa njaa, walishangaa walipopika chakula.
Wanakiweka ili wale wamepakua vizuri kwenye sufuria, wameweka kwenye masahani ya udongo, wameweka maji, wameweka juice, wameweka soda. Walipoangalia katika chombo, walipoangalia katika sahani, walipochungulia sinia, wakaiona mauti, wakaiona mauti, wakakiona kifo. Kumbe kifo sio tukio, kumbe mauti sio tukio. Mauti ni roho, roho inayoishi. Mauti ni roho, roho inayotembea. Hata hapa kwenye matofali ipo mauti, kule kwenye nyama choma iko mauti, kwenye bajaji iko mauti, kwenye pikipiki iko mauti, hata kama ni juu ya ndege mauti ipo. Wakaiona katika sufuria, hawakuweza kula. Mwanadamu anaogopa mauti, mwanadamu anaogopa kifo. Ni heri usiogope kifo, uiogope dhambi, maana dhambi inaua na mshahara wa dhambi ni mauti. Mwamini Yesu, yeye alishinda kifo na kaburi, mauti haikuweza kumshikilia. Na alimwambia Yohana, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, na alikuwa nimekufa na tazama ni hai milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na kuzimu. Oh, haleluya! Mauti inatembea. Wakati unakula nyama choma, jua juu ya paa ile iko mauti, iko roho ya mauti. Wakati unaendesha VX, V8, jua kwenye usukani wako iko roho ya mauti. Wakati umelala na yule unayedhani ni mzuri Dodoma nzima, ni Misi Msalato, jua kwenye kitanda kile iko mauti. Utakufa usipopata macho ya kiroho yanapatikana kwa Yesu, Roho Mtakatifu akisema na wao wanaomwamini hawafi, hawafi, wanaishi milele, maana Yesu ni wa milele. Oh, haleluya! Kipo chakula cha mauti. Unaweza kusema ni lini nilikula chakula, lakini ni chakula cha mauti. Shetani huleta mateso, huleta magonjwa, magonjwa yasiyopona, magonjwa ya moyo, kansa ya kuzimu, uvimbe, huwafunga wanawake wasizae, hufunga biashara za watu, yeye huharibu ndoa, huwaua wachanga wakiwa tumboni, huwa anatumia chakula. Ninajua wewe dada umewahi kuota ndoto, wewe mwanamke umewahi kuota ndoto, wewe kijana umewahi kuota ndoto. Nasikia nikwambie, katika ndoto ile ulimwona mama yako aliyekufa miaka 5 iliyopita akija na chakula, akikupa chakula. Katika ndoto ulikula, ulimwona mtu unayemjua ni mjomba wako aliyekufa mwaka mmoja uliopita, akikuletea kinywaji akakwambia kunywa, na wewe ulikunywa. Ni chakula cha mauti, ni chakula cha mauti kinachoweza kuleta ugonjwa katika mwili wako, kinachoweza kuua ufahamu wako na maarifa yako. Yeye Yesu yuko mahali hapa. Ingia zizini, njoo zizini kwa damu ya Mwana Kondoo, kila njia za kuzimu zitafungwa. Unajua shetani is very smart, very intelligent. Kwa Kigogo umenielewa. Ufahamu wake ni mkubwa kuliko ufahamu wa mtu yeyote ambaye anadhani yeye ni profesa. Mama mmoja aliota ndoto, na hebu fikiria, kaka yake aliyekufa miaka 3 akimtokea, akamchukua katika ndoto. Unajua mwanadamu ni roho, anaishi katika mwili na anayo nafsi.
Roho ya mwanadamu hailali. Unapolala usiku, mwili huu ndio unaolala, mwili unaochoka, lakini roho hailali. Ndiyo maana utaweza kuona ya kwamba uko mahali fulani, lakini uko katika usingizi, kwa sababu roho yako hailali. Mama yule alichukuliwa, roho yake ikapelekwa hata kwenye hoteli na kaka yake aliyekufa miaka 3 iliyopita, wakaketi wakala na kunywa katika ndoto, na alipoamka asubuhi tumbo lake limejaa, tumbo lake limeshiba, hakuweza kula siku hiyo. Baada ya wiki 2 akasikia maumivu katika tumbo lake, akafikiri ni tumbo la uzazi, labda ni zile siku. Haikuwa hivyo. Baada ya mwezi mmoja akaenda Rabinisia hospitali Tegeta kule Dar es Salaam, wakapima vipimo, wakapiga x-ray, wakapiga ultrasound, ikaonekana katika ini lake kuna kitu cheusi, kuna doa cheusi. Mwezi mmoja baadaye akaambiwa ni uvimbe. Sikia nikwambie, shetani anaweza kukulisha chakula, ni chakula cha mauti, na kinachofanyika ni nini? Kile chakula huzuia damu. Mtu ambaye ana uvimbe popote pale, ni kwamba damu haifiki katika kile kiungo, maana imeandikwa katika Walawi 11 mstari ule wa 7 ya kwamba ni damu ndiyo uhai. Nami ninakwambia leo ni damu ya Yesu, damu ya mwana-kondoo ndiyo uzima, ndiyo uhai. Na leo tutanyunyiza upate kupona kwa jina la Yesu. Ule uvimbe ukaendelea kukua, kwa sababu roho ya mauti iliyopita katika ndoto na mama yule alikula chakula ilikaa katika viungo vyake, katika mapafu yake, na sehemu ndogo ya mapafu haikuwa ikipata damu. Akakimbia kwa Yesu, akaambiwa, unajua sehemu hii ya mapafu haiwezekani kufanya operation, ukifanya operation utakufa. Nami aliposema akasema nami nikamwambia njoo, hebu sema njoo. Nikamwambia njoo, kama ulikula chakula upo mwili wa Yesu, kama ulikunywa kinywaji leo ni damu ya mwana kondoo, tutanyunyiza katika utosi hata mwili mzima na kila mahala katika mwili wako ambapo damu haikufika itafika. Damu ya Yesu inanena uzima, damu ya Yesu inanena uzima, damu ya Yesu inanena uponyaji, damu ya Yesu inanena ukombozi kwako wewe, kwa jina la Yesu. Pokea uzima, pokea uzima. Unajua damu ina kazi kubwa. Hata mtu aliyepoza, tafsiri yake ni kwamba kwenye mkono wake uliopoza damu haitembei. Mtu mwenye uvimbe, tafsiri yake ni kwamba damu haifiki mahali pale. Oh, haleluya! Ipo roho ya mauti. Dhambi unayoitenda unatenda bila kutamani. Wengine ni malaya, wengine ni machangu doa, kila siku ana njaa, kila mwanaume anayemwona anamsogelea. Wengine ni wanaume ambao wana njaa ya uzinzi, kila mwanamke anayepita anatamani afungue malinda. Njoo kwa Yesu akate kiu, njoo kwa Yesu akuokoe. Yeye ana nguvu. Kwa damu ya mwana-kondoo uepuke mauti kwa jina la Yesu. Maana mbinguni hawaendi walevi, hawaendi wafunga machoni, hawaendi wazinzi, wala wasoma nyota, wala wanaopiga ramli. Wanakwenda waliokombolewa na damu ya mwana-kondoo. Wao wanasema Bini Maria, sisi tunasema ni Mungu. Wao wanasema Isa, sisi tunasema ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wao wanamuita Bahai, wao wanamtaja Buddha, tunamtaja Yesu.
Haleluya, amina.
Amina, amina, amina.
Mauti inatembea na wewe. Una miaka 18, una miaka 30, unadhani ya kwamba maisha ni hayo, lakini inawezekana usiku huo leo wachawi wamepanga kuwa siku ya uovu kwako, siku ya mauti kwako, maana imeandikwa chakula cha majini ni damu, chakula cha wachawi na waganga ni nyama za watu, ni wao hufufua watu waliokufa. Imeandikwa katika Mika sura ya 3. Waweza kunisomea Mika 3:3?
Amina.
Mika 3:3. Chakula kiletacho mauti. Wapo watu wanakula mishikaki sasa hivi, wanasikia utamu wa nyama ya mbuzi, wengine wanakula nyama ya chura, wapo wengine wanakula nyama ya kibombobombo. Unajua kibombobombo ni mwewe. Wapo wengine wanakula ya kuku, wengine wanakula ya kitimoto, nacho ni chakula ikiwa Yesu amekitakasa. Lakini sikia nikwambie, wakati wao wanakula nyama ya ng'ombe, yupo mtu mmoja jirani yako, tena unafanya kazi ofisi moja, ni mkurugenzi kama wewe, ni meneja kama wewe, ni afisa uchumi kama wewe, ni mhasibu kama wewe, daktari kama wewe, amepanga kula nyama yako. Ndiyo Biblia inavyoniambia, amepanga mauti juu yako. Mika 3:3 Biblia inasema,
Biblia inasema, naam, mnakula nyama ya watu wangu
naam, mnakula nyama ya Wagogo na Warangi na Wasukuma,
na kuwachuna ngozi zao
watu niliowaumba mnawachuna ngozi kama ng'ombe,
na kuivunja mifupa yao,
mnavunja mifupafupa, mnatengeneza mishikaki.
naam, kuwakata vipande vipande
Naam, mishikaki ya nyama za watu
kama kwa kutiwa chunguni
wanaweka katika mashine ya kubanika, jiko la kubanika, kama nyama iliyopikwa leo na watu wanakula.
na kama nyama sufuriani.
Oh, ninaona huruma kwa ajili ya mtu mmoja ambaye hataokoka, ya kwamba leo anaweza akawa ni chakula cha kuzimu. Ninasema kwa habari ya Yesu aliye mwana wa Mungu, sikia nikwambie, kuzimu haiwezi kunigusa, wala majini haiwezi kunigusa, wala mchawi wa Tanzania nzima hawezi kunisogelea, wala mauti haiwezi kunisogeza itokayo kuzimu, kwa sababu upo mwale unaotoka katika paji la uso wa Yesu Kristo. Ukinilinda ninazunguka na makerubi wale wa ulinzi, malaika wale wa vita. Oh, tuna raha tulio na Yesu, tuliyomwamini kwa sababu wale nasi Yesu Kristo, wanapigana na Yesu Kristo kwa damu ya Mwana.
Yes. Amen.
Tengeneza hii ndio ina nguvu, tengeneza haraka. Haleluya, haleluya. Hebu sema, wakulao wataliwa, wakulao wataliwa kwa jina la Yesu. Mwanaume mmoja kule Dar es Salaam anaendesha gari lake, gari zuri tu, anateremka Kawe baada ya JKT, baada ya jeshi la Lugalo, kuna mteremko na kuna daraja la waenda kwa miguu wanavuka barabara, kuna kituo cha daladala Kawe chini. Anaendesha gari taratibu, akaangalia kushoto, akamwona mwanamke mzuri kama malaika. Akapunguza kukanyaga mafuta, akakanyaga breki ya gari yake. Alipomwangalia yule mwanamke, mwanamke akaangalia gari, akasimama, akamwambia mwanamke, kama wewe haiwezekani upande daladala, ingia kwenye VX V8, watakubana huko, watakuminya, watakusukuma, ingia. Dada yule taratibu na mkoba wake na viatu vinavyo Vyenye mchuchumio. Akaingia ndani akaketi kwenye kiti cha katikati. Jamaa akaanza kukata mafuta, anamwangalia kwenye kioo kile cha ndani, haamini kama yule dada ameingia kwenye gari. Akasema hakika maisha ndiyo haya. Akakanyaga mafuta inapanda tangi bovu, akapinda kulia kwenda Mbezi Beach. Yule dada akaanza kumwambia, nimekuheshimu kuingia kwenye gari hili, lakini mimi nina nguvu na uweza, nina mali zaidi ya hizi unazoziona. Nilisimama pale nataka kusalimiana na wanadamu, nataka kusalimiana na watu wa Mungu, lakini nimeona niingie kwako. Kabla sijaenda unakotaka ende, ninaomba nikupeleke kwangu ukajue ya kwamba mimi ni mtu tofauti zaidi ya wewe. Ikakanyagwa VX, ikaenda mpaka mahala baba yule akashangaa, nyumba nzuri ya ghorofa, geti la kwanza, geti la pili, anashangaa mageti yanafunguliwa, mlango unajifungua wenyewe, hakuna mtu hata mmoja. Dada yule akasema, mimi ninaishi peke yangu hapa. Alipoingia ndani, mlango ukafungwa na hakutoka. Siku ya kwanza, siku ya pili, wiki nzima, yule dada alikuwa ni jini.
Haleluya, haleluya.
Akamwambia, hautaweza kunigusa, hautaweza kunigusa. Sikiliza nikwambie, hata mitambo ikikataa, mitambo ya Yesu Kristo haikatae. Sauti yangu inasikika chini ya bahari, inasikika kwenye mibuyu ya Dodoma, inasikika chini ya ardhi, kwenye miamba ya Dodoma inasikika, hata wachawi wananisikia. Hivi tumbo moto, wanaungua, wanahangaika, wanatafuta njia, wamepigwa upofu, hawajui la kufanya. Lazima mtu mmoja aokoke na mauti iliyotajwa juu yako, na kila kifo na yale magonjwa yaliyowekwa katika kalenda zao, kalenda za kuzimu yafutwe. Ninatamka kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Siku ya tatu, afisa yule anasema, sasa jamani, umenileta hapa kufanya nini? Mimi nimekupenda. Akasema sipendwi namna hii, mpaka zipite wiki mbili ndiyo nitashughulika na wewe. Zilipopita wiki mbili, wakati wa usiku wanalala, akamwambia nimechoka kulala kama mende. Sisi huwa hatulali kama mende, wewe unalala hivi mara hivi mara hivi, sisi hatulali hivyo. Leo ninataka nilale kama tunavyolala kwetu. Naye akaweka mikono chini, miguu juu kitandani. Akaanza kushangaa. Dakika ya kwanza, nusu saa, masaa mawili, amefunga macho yule mrembo kama malaika, kumbe ni jini. Sikia nikwambie, asubuhi kuliko kucha, jamaa akatafuta pa kutokea, na yule jini akamruhusu, akaingia kwenye VX lake, akaondoka, akaondoka, akaondoka. Huku nyuma wiki moja imesha, ana mke mzuri, mke sio kahaba, mke mwaminifu, amemzalia watoto watatu wa kiume, wanaishi kwa amani. Mke anashangaa, nimetenda kosa gani? Mume wangu amepotea, mume wangu hajarudi kazini, haonekani, analia. Shetani ni mbaya, alitaka kumwangamiza yule mwanamke, aende kwa waganga wa kienyeji na yeye atafute wanaume wengine afe, lakini hakufa. Yule baba akakimbia, yule baba akakimbia. Yes, ikafika nyumbani, ikafika nyumbani, akafungua mlango akasema, mke wangu, naomba unisamehe, wiki yote hii nilikuwa kule bichi, nisamehe mke wangu, tukilala nitakwambia, lakini shukuru Mungu nimerudi, shukuru Mungu nimerudi. Sikia nikwambie, siku ya kwanza mke anamwambia, mbona huongei? Mbona husemi? Mbona hauko kama ulivyokuwa? Kwa nini? Siku ya kwanza ikapita, ya pili mwanamke akasema hapana, haiwezekani. Lakini yule jini akamtokea live katika ndoto yule mwanamume Akamletea chakula, akamwambia, ninajua unanipenda na mimi nakupenda, kula chakula hiki. Katika ndoto akala chakula cha yule mwanamke ambaye ni jini. Baada ya hapo ilitokea mauti. Sikia nikwambie ni mauti gani? Ndoa ile ingekufa kama isingekuwa damu ya Yesu, kama isingekuwa Yesu Kristo. Mke wake anasema sasa tumezaa watoto watatu, ndio mwisho, hakuna mwingine. Hata tusipozaa watoto sio ndoa. Ndoa sio watoto. Hata ambao hawajazaa, hiyo ni ndoa, na aliyowaunganisha Yesu Kristo mwanadamu asiwatenganishe. Ninaomba haki yangu. Mwanaume anapigiwa gita, mwanaume anafanyiwa masaji, mwanaume anaombewa maombi mpaka kumekucha, anapiga mazoezi haiwezekani, anajivingisha kulia na kushoto, anasema basi nilale upande wa kushoto, labda unipandie juu, labda ufanye hivi. Hakuna heshima ikatoweka, kwa sababu kile chakula alicholishwa na jini kilienda kwenye damu, kikaondoa nguvu ya damu, kwa sababu damu ndiyo nguvu inayoleta nguvu kwenye kiungo chochote. Yule mama akaja akasema, sasa ndoa sina. Kwa nini unasema ndoa sina? Amekuwa mwanaume suruali. Hakuna raha. Nikamwambia leta ninyunyize damu ya Yesu. Nikanyunyiza damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Mwana-Kondoo chakula kile cha mauti kikang'oka. Baada ya siku mbili mwanamke akaja akasema, wewe usipime, ninamhitaji huyo Yesu, nipate raha duniani, nipate raha mbinguni. Kila mauti iliyopangwa kwa maisha yako, kwa watoto wako, kwa biashara yako, kwa nyumba yako, ninaifunga kwa jina la Yesu Kristo. Haitakupata mtu wa nyama choma, mtu wa msalato, mtu wa ale, njoo kwa Yesu. Haleluya! Lakini unajua mauti humfikia mwanadamu hata akiwa usingizini. Amina. Hebu soma Ufunuo wa Yohana 6:7. Na nena na wewe kuhusu chakula cha mauti. Na neno la Bwana linasema Yesu Kristo ndio chakula cha uzima. Neno la Bwana linasema yeye ni chakula cha kweli. Hiki ni chakula. Wapo watu ambao wanaweza kukulisha chakula kisicho cha kweli, chakula cha mauti. Oh, haleluya!
Amen.
Popote unapokwenda mauti inaweza kukufuata. Biblia inasema katika Ufunuo sura ya 6 mstari wa 7, na alipoifungua mihuri ile
Na alipoifungua ile muhuri, na alipoifungua muhuri ya nne, nikasikia sauti ya yule
ya nne, sauti ya yule mwenye uhai wa nne
uhai wa nne akisema, njoo.
akisema, njoo.
Nikaona na tazama farasi
Nikaona, tazama farasi wa kijivu kijivu.
wa kijivu kijivu.
Ndio, tazama nikaona farasi wa kijivu kijivu, na aliyempanda ni mauti, na anayefuatana naye ni kuzimu. Oh, haleluya!
Amen.
Sikiliza nikwambie, unaweza baada ya kupewa chakula, ni chakula cha mauti, ukipanda pikipiki, umepanda na roho ya mauti. Biblia inasema aliyempanda farasi alikuwa mauti, na nyuma yake kuzimu, kwa sababu mauti na kuzimu wanafanya kazi pamoja. Mauti ni njia na kuzimu ni shimo ambalo wasiomwamini Yesu huenda huko Huko kwa ajili ya mateso na kuisubiri siku ya hukumu. Bwana akupe neema ya ukombozi, ya kuokolewa. Sikia nikwambie, kimbia mauti, iogope mauti, acha dhambi, acha dhambi. Nami najua ulilishwa chakula, pengine ilikuwa wakati wa msiba, ulikula pilau, lakini ile pilau uliyokula ilikuwa imenuiwa, imesomewa kisomo ya kwamba Ndugai Joseph akila chakula hiki kazini atafukuzwa, akili yake itaondoka. Ya kwamba Jeremia Yuda akila chakula hiki yeye atapata magonjwa, hatafanya kazi tena. Ya kwamba Yuda akila chakula hiki biashara yake itakufa. Ya kwamba siku ile utakapokuwa unakwenda airport kupanda ndege, ndipo utakapokutana na mauti, utakufa ukiwa umeshika usukani na watu watashangaa. Siku ile utakaposimama kwenye kituo cha daladala nyama choma, watu watashangaa unaanguka, watasema ni heart attack, lakini ni chakula cha mauti. Na kalenda ya kipepo, kalenda ya kichawi imekwisha kufika. Iepuke hiyo, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Wanataka kula nyama yako, kula watoto wako. Ukifa kifo hicho, ukifa kifo hicho lazima uliwe. Nami natamka wote wakulao wataliwa, wote wakulao wataliwa. Yeremia 30 mstari wa 16, Biblia inasema, Yeremia 30 mstari wa 16, Biblia inasema, basi watu wote wakulao wataliwa, na adui zako wote watakwenda kufungwa, kila mmoja wao, na wao waliokuteka nyara watateka. Hebu sema, na wateka wachawi, na wateka waganga, kwa jina la Yesu.
Nawateka wachawi, teka waganga,
Wakulao wanaliwa, wakulao wanaliwa kwa jina la Yesu.
kulao.
Unaweza kujiuliza ni namna gani wataliwa? Waibrania 2 nasema Mungu wetu ni moto ulao, nami nautuma moto fire, moto nautuma, moto nautuma, nyama choma nautuma, mwanadani nautuma, msalatu nautuma. Waliokula biashara yako wanaliwa, waliomwondoa mume wako wanaliwa kwa damu ya Mwana-Kondoo, waliozuia wanakuzuia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Oh, haleluya! Biblia inasema ni damu ya Yesu pekee ambayo inaweza kubadilisha mauti. Mauti ilibatilika juu ya msalaba. Yesu alikufa akashinda mauti. Haijalishi wachawi na waganga watatengeneza mauti juu yako, hautakufa kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ukimwamini Yesu na damu ya Yesu utaishi. Neno la Mungu linasema katika Mwanzo sura ya 4 mstari wa 10, Bwana akimwambia Kaini, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Kumbe damu ina tabia, damu inanena, damu ina sauti, damu inalia. Na ndio maana wachawi hutumia damu, hutumia damu. Wanaokwenda kwa waganga watakubaliana na mimi ya kwamba lazima wapeleke kondoo, lazima wapeleke mbuzi, lazima wapeleke kuku, na hata wengine wanaambiwa muue mke wako, muue mtoto wako wa kwanza ili uwe tajiri. Sikia, utajiri utabaki duniani na wewe utaangamia milele jehanamu, milele jehanamu. Mungu wa miungu, fedha na dhahabu ni mali yake. Njoo kwa Yesu. Haleluya. Wanapochinja, mchawi anapochinja ile nyama, anapochinja yule mbuzi, anatamka maneno, chakula cha majini. Wale wanaofuga majini Msalato wanajua ya kwamba majini chakula yao ni damu. Na ndugu yangu wa nyama choma, ukiona duka lolote wanaunguza udi ina marashi, kuna majini.
Achana na duka hilo, achana na duka hilo, utatekwa, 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 utakufa. Chakula cha majini ni udi na damu. Wanapochinja mnyama, wanatamka maneno, wanasema dada Salma asiolewe, akiolewa asipate mimba, akipata mimba asizae, akizaa afe wakati wa kujifungua. Wakati damu inamwagika, Biblia inasema damu ina sauti, ni sauti kubwa katika ulimwengu wa roho. Damu inanena wakati majini, wakati mashetani, wakati mapepo yanakunywa ile damu, yanatumwa, yanasema nenda kwa Salma, anakaa mtaa wa pili, nyumba ya tatu kutoka kituo cha daladala nyama choma. Oh, ni heri umpokee Yesu Kristo, atakuja aingie, atakaa tumboni mwako. Una miaka 18 msichana, atasubiri uolewe. Ukiolewa atakufunga uzazi. Ndio maana wengi hawazai, wengi hawashiki mimba. Njoo kwa Yesu Kristo, yeye akuponya, yeye akuponya, akufunga kutoka katika vifungo. Na wapo ambao wameandikiwa ya kwamba watazaa watoto, watazaa mtoto wa kwanza na watakufa, hawatamwona hata mtoto kwa kalenda ya kipepo. Maana damu waliokunywa majini na ile nyama waliokula wachawi inanena mauti, inanena mauti. Neno la Mungu linasema katika Waebrania 12:24, na Yesu Kristo mjumbe wa Agano Jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema. Damu ya Yesu inena mema kwa ajili yako. Moto wa nyama choma inena uzima, inena ukombozi, inena kuachiliwa, inena kufunguliwa, inena msamaha, inena vita, inena mateka. Waliokuteka wamateka, wote waliokusomea ramli, waliokusomea visomo, wanasomewa wao, hautakufa kwa damu ya mwana-kondoo. Kila lililotamkwa baya juu yako ninaliondoa kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Lakini lazima umpokee Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Oh, haleluya! Neno la Bwana linasema ya kwamba ni damu ya Yesu ambayo ina mamlaka ya kufufua kilichokufa. Haijalishi biashara yako imekufa kwa sababu ya madhabahu zilizojengwa, ya kafara iliyotolewa, biashara yako ikafa, ukafukuzwa kazini, wewe peke yako uliondolewa kwa sababu kila unachokifanya hakifanikiwi. Ndugu, nisikiliza nikwambie, neno la Bwana linasema katika Yeremia 7:18. Ningeomba msomaji asome kwa haraka 7:18, wakati ninakwenda kumaliza. 7:18, ya kwamba wapo watu ambao wanakuchukia, wako watu ambao hawakupendi, wako watu wanaume kwa wanawake ambao hutoa sadaka kwa miungu, huenda kufanya ibada kwa mashetani juu yako, wakitoa chakula na vinywaji wapate kukuangamiza.
Yes.
Sikia nikwambie, Yesu Kristo alikufa mara moja tu, mara moja tu, juu ya msalaba, juu ya msalaba, juu ya msalaba, akamwaga damu inayonena mema, inayonena mema. Mpokee Yesu. Ramli hazifanyi kazi kwa waliompokea Yesu, wala uchawi wao, wala tunguli zao, wala hirizi zao, wala majini yao, wala mapepo yao. Njoo kwa Yesu, yeye aliyeumba kila kitu. Ndani yake kuna uzima. Wenye fedha wako kwa Yesu, tuko kwa Yesu, na chenje, na chenje inabaki. Yesu analipa, Yesu analipa. Waliosoma wako kwa Yesu, umebaki wewe tu, umebaki wewe tu. Hata kama wewe ni daktari, sikia nikwambie, ni Yesu ndiye aliyekuwa daktari wa kila kitu. Unaweza kuwa daktari wa magonjwa ya wanawake tu, akija mgonjwa wa sikio huwezi. Unaweza kuwa daktari wa macho, akija mgonjwa wa moyo huwezi. Sikia nikwambie, Yesu alimponya Bartimayo kipofu, alikuwa daktari bingwa wa vipofu. Yesu alimponya katika Marko 2, yeye aliyepoza alikuwa mgonjwa wa mifupa, Yesu alimponya.
Yeye aliyekuwa kipofu toka tumboni mwa baba yake. Yeye alikuwa daktari wa patholojia. Elimu ya patholojia ni elimu ya watu waliokufa. Alimfufua Lazaro kutoka katika mauti. Ni yeye anaweza kila kitu kwa damu yake. Ukimwamini Yesu na kuiamini damu yake, yote atakuwa mapya, yote atakuwa mapya. Umasikini kwa heri, umasikini kwa heri, kudharauliwa kwa heri, uvimbe utayeyuka, ugonjwa wa moyo utaponya, kansa itakimbia, majini yatatoroka, mapepo yatahama kwa damu ya mwana-kondoo. Yeremia 7:18.
Watoto huokota kuni
Watoto huokota kuni,
na baba zao huwasha moto,
yaani watu wabaya wanaume huwasha moto,
na wanawake hukanda unga
wake zao wanatengeneza mikate.
ili kumfanyizia mikate malkia wa mbinguni.
Malkia wa mbinguni ni shetani aketei mbingu ya kwanza na ya pili, ambaye wachawi wanaenda kuchukua uchawi na waganga wanakwenda kuchukua uganga na kuwamiminia miungu sadaka za vinywaji, sadaka za damu. Wanakwenda kufanya ibada, wamekwenda kwenye mawe yale ya Dodoma, kwenye lile bwawa la Dodoma, kwenye lile bwawa la Msalato, wamekwenda chini ya ardhi, wametoa kafara na sadaka, wametoa chakula cha mauti kwa ajili yako leo. Umpokee Yesu, umpokee Yesu. Ndani Yesu ni salama, walio ndani ya Yesu wako salama. Kwa nini uteseke? Kwa nini uteseke? Na Yesu yupo. Kwa nini uteseke na magonjwa? Kwa nini uteseke na majini na nguvu za giza? Kwa nini ukose amani? Kwa nini ukose tumaini? Kwa nini utembee katika giza? Kwa nini uende jehanamu? Na Yesu yupo, na damu yake inanena mema, na damu yake inanena mema, na damu yake inanena mema.
Amen. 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 Amen.
Using'ang'anie dini, using'ang'anie dini, dini haitakupeleka mbinguni. Ninakwambia mwamini Yesu Kristo, yeye ni Mungu wa kweli, mtume wako, nabii wako, hatakupeleka popote. Njoo kwa Yesu, dunia haina amani. Hebu fikiria, mwanadamu anajifungia. Wazungu Amerika wameshindwa na korona, Ulaya wamejifungia, wamejifungia Ujerumani, wamejifungia Uingereza, wakawa kama kuku wa broiler wanaotaga mayai miezi mizima wamekaa ndani, wanakimbia mauti. Ni heri ukimbie dhambi kuliko ikimbia mauti, maana itakuja, huwezi kushinda mauti. Utaishinda ukiwa na Yesu, utaishinda ukiwa na Yesu. Oh, haleluya!
Amen. Amen. Amen.
Ninamtaja Yesu mwenye tumaini.
Amen.
Dunia imekosa tumaini, dunia imekosa tumaini. Angalia matetesi ya mambo mabaya yanavyotokea. Utakwenda wapi? Utakwenda wapi? Watu wengine wanakimbilia kwa manabii wa uongo, wanakwenda kula chakula cha kichawi, wengine wanakwenda kula keki za upako, wamekwisha kufa nao manabii na mitume wamekwisha hukumiwa. Wengine wanafuata maji, eti ni maji ya baraka, ni maji yanayotoka kuzimu, ni kinywaji kiletacho mauti. Wao wanaoyauza na kuwapa wamekwisha hukumiwa, na wao wanaokunywa wamekwisha hukumiwa kwa damu ya mwana-kondoo. Ni Yesu pekee ni chakula cha kweli, yeye ni kinywaji cha kweli, kwa damu ya mwana-kondoo. Usiende mahali kwenye mauti, usipokee chakula cha mauti, usipokee kinywaji cha mauti. Njoo mwone Yesu mzima mzima. Mahali hapa nimekuletea jina la Yesu.
Amen. Amen.
Sina keki wala sabuni ya upako wala sina maji wala maji ya baraka. Nina Yesu, nina Yesu, na damu ya Yesu inaokoa, inaponya.
Amen.
Viziwi wanasikia, viwete wanatembea, vipofu wanaona. Ni wewe ukimwamini Yesu ukafunguliwe, na zaidi ya yote hatakuacha, hatakuacha. Atakaporudi utaurithi uzima wa milele. Oh, haleluya!
Amen. Amen.